Leo tunaanza mazungumzo rasmi. Mazungumzo yasiyokuwa rasmi yalikwisha anza, kwa maana ya kwamba baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kukutana na mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya dhahabu ya Barrick, yani Barrick Gold Corporation, Professor John Thornton, walikubaliana kwamba ni muhimu tukafanya haya mazungumzo ili madai ya Tanzania yaweze kuwasilishwa na kujadiliwa na kutafutiwa ufumbuzi. Basi baada ya hapo utekelezaji wa maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais ulianza, na watu wengi lazima wafahamu kwamba majadiliano sio tukio, majadiliano ni mchakato. Kwa hiyo pamekuwa na mchakato wa muda. Hii si mara yangu ya kwanza kukutana naye, tulikwisha kutana kabla ya hapa hapa Dar es Salaam, lakini ilikuwa ni mikutano ya maandalizi, na baada ya hapo kwa wiki nzima iliyopita tumekuwa na mikutano ya maandalizi ili kuandaa sasa mkutano wenyewe ambao tunauanza leo wa majadiliano haya. Ni wazi kabisa kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchi ambayo ni huru na nchi ambayo inajitegemea kwa maana ya kuwa na mamlaka yote ya dola na ambayo kila wote tunaofahamu kwamba mali asili zote ni mali za nchi hii. Sasa imeanza kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba mali asili hizi yakiwepo madini na dhahabu yanatumiwa kwa namna ambayo yanawafaidia Watanzania na hasa Watanzania wa kawaida, tukizingatia kwamba madini tofauti na mazao yakichimbwa yamekwisha. Kwa hiyo ni wakati na sisi Watanzania sasa tujadiliane na hawa ambao ni wawekezaji kuhakikisha kwamba madai yetu hasa ya kodi, jambo ambalo ni muhimu sana, lakini na mambo mengine yanazingatiwa na kwa faida ya Watanzania wote.